Mheshimiwa Deo Sanga, tutamalizia na Mheshimiwa Daniel Nsanzugwako ikiwa muda utakuwa umesalia.
Miongoni mwa kuchangia bajeti iliyoko mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kuishukuru sana kwa dhati serikali ya awamu ya tano kwa mwelekeo wa bajeti hii ambayo imegusa kila sekta. Nampongeza sana rais wetu, lakini vile vile nimpongeze kwa kumteua Dr. Mpango na naibu waziri na katibu mkuu Wizara ya Fedha na watumishi wote Wizara ya Fedha kwa mwelekeo wa bajeti nzuri ambayo imegusa kila mahala, imegusa kila sekta. Nampongeza sana waziri kwa kazi nzuri ambazo mmekuwa mkizifanya, hasa bajeti iliyoko mbele yetu. Hongera sana Mpango katika kazi nzuri ambayo iko hapa. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie hizi taulo za kike. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali iliondoa VAT kwa bajeti iliyopita kwa ajili ya kuwasaidia mama zetu, dada zetu kwa ajili na watoto wetu kwa ajili ya taulo hizi za kike. Lakini baadhi ya wafanyabiashara ambao walikuwa si waaminifu, bei haikuweza kupungua. Sasa serikali imeweka mkakati na mpango mzuri wa kuhakikisha viwanda vyetu vya ndani vinazalisha taulo hizi ili bei ziweze kupungua. Ombi langu kwa serikali, tusimamie ili lisije likatokea tena kama ambavyo wafanyabiashara kadhaa hawakuweza kupunguza. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala la wafanyabiashara au wajasiriamali mbalimbali ambao waziri wakati anawakilisha hapa alisema sasa serikali haitafunga biashara, haitafunga maduka au biashara mbalimbali za wafanyabiashara hususan wilaya na mikoa kutumia magufuli ya magufuli haya ya TRA. Ombi langu magufuli haya sasa ya TRA, serikali ihakikishe wilaya na mikoa yatupwe ili kuipa imani wafanya biashara. Maana waziri alisema hapa mwenye mamlaka wa kuagiza magufuli haya yafungwe ni kamishna wa TRA. Sasa ili kuwapa imani wafanye biashara, basi magufuli haya katika wilaya na mikoa yatupwe kabisa ili kusudi kuwapa imani wafanya biashara. Jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la ukusanyaji kodi. Liko vizuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda pale Kariakoo kuna maduka mengi sana, serikali iangalie. Kariakoo sasa imegeuza yale maduka, kuna watu wanaweka bidhaa mbele ya milango ya wafanya biashara hawa machinga, na ndio inasababishwa sasa baadhi ya wafanya biashara kufunga maduka nao waweke kama machinga, waweke mbele ya milango. Kwa hiyo serikali itakosa kodi kwa wafanya biashara kwa sababu nao wanafunga sasa, wanaweka mbele ya maduka. Serikali ifanye utafiti wa kutosha ili kuhakikisha hawa wanaoweka mbele ya maduka watafutiwe eneo ili wafanye biashara waweze kufanya biashara vizuri na kulipa kodi vizuri. Jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeweka vizuri utaratibu wa magari haya yanayoagizwa kutoka nje. Ukiingia kwenye system unapata bei ili uweze kuagiza kutokana na kodi ambayo utailipa. Sasa kuna jambo ambalo mimi nashangaa tunaweka kwenye system. Hivi karibuni mimi nimeagiza, mimi ni miongoni, nimeagiza magari ambayo yameonyesha magari haya kwa mwaka 2012 kodi yake ni hii. Wiki iliyopita magari yamefika, kodi badala ilikuwa gari la mwaka 2012 tractor unit Iveco lilikuwa milioni 10,300,000 kiacha kodi zingine, tayari limekwenda milioni 13. Kwa hiyo ongezeko la milioni 3 tofauti na bei iliyoko kwenye system lina athiri sana wafanya biashara. Ombi langu, Tuhakikishe bei tuliyoiweka kwenye system na ndiyo hiyo inakuja kulipiwa. Jambo lingine la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Njombe tuna Liganga na Mchuchuma. Ni uchumi mkubwa sana katika mkoa wa Njombe na Tanzania kwa ujumla. Tunashindwa kuelewa ni kwa nini haianzishwi. Kama tunakuta bado mipango iliyoweka serikali ni mizuri mingi, basi tuhakikishe angalau tuanze hata kwa kuchimba mkaa, kwa sababu kuchimba mkaa kule Mchuchuma na Liganga kunahitaji vifaa viwili tu, katapila na doza. Tuanzishe kuchimba ili wananchi wa mkoa wa Njombe na hususan wilaya ya Ludewa wajue serikali ina mpango wa kuhakikisha tunachimba mkaa. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, niombe serikali katika makusanyo sasa ambayo tunaendelea kukusanya katika bajeti hii, tunapeleka kwenye halmashauri mapema ili ziweze kufanya kazi iliyokusudiwa ambayo tumepitisha bajeti hapa ndani bungeni. Kwa mfano, kwenye jimbo langu serikali imetupa fedha, tumejenga kituo cha afya Lyamkena. Niombe na kituo kile kimeisha, tupatiwe fedha kwa ajili ya vifaa tiba ili kituo cha Lyamkena kiweze kuwahudumia wananchi wa halmashauri ya mji wa Makambako. Na ninaipongeza sana serikali kwa mipango mizuri ambayo maji, afya na kadhalika mmekuwa mkisaidia katika nchi hii na hususani halmashauri yangu ya mji wa Makambako. Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza sana kupitia waziri mwenye dhamana ya wizara hii ya fedha. Hongera, chapa kazi, kaza mwendo. Asante sana.
Asante sana.